Tumepata fursa sisi Alburhan Online TV kuhudhuria katika masjidi hii kusikiliza hutuba na mawaidha mbalimbali ya shekhe zetu, na alhamdulillah leo tukapata fursa katika wale ambao wamezungumza katika mimbari yetu ya leo, akiwepo huyu shekhe wetu, atajitambulisha kwa majina yake, kisha ataja wadhifa wake, kisha tutaendelea na maswali yetu kwa shekhe. Karibu sana shekhe.
Asante. Bismillahirrahmanirrahim. Mimi ni Sheikh Harun Abdallah Kichwabuta, ni shekhe wa mkoa wa Kagera, na nimepata bahati leo kuhudhuria hapa kuswali Ijumaa leo, lakini nikitarajia kesho kuwa katika uzinduzi wa shughuli ya hija kitaifa ambayo itahudhuriwa na Mheshimiwa Mufti wa Tanzania Dr.
Naam. Naam. Naam.
Abubakar Zubeir. Insha Allah. Hii ndio kazi ambayo imeweza kunikutanisha na Waislamu wa msikiti huu.
Naam. Shekhe, hali ya hutuba zetu za Mwanza na mkoa wako wenyeji wa Kagera ziko sawa sawa?
Hutuba ziko sawa sawa. Lakini leo tulikuwa na khatibu ambaye ni mgeni, naye ametoka Pwani, ni shekhe wa mkoa wa Pwani. Naye alizama sasa, ameeleza, nadhani tumeweza kuelewa nini hasa kuhusiana na hii ibada ya kuwapa habari kisa cha Miraji ambacho nacho kinaleta utata katika baadhi ya wanazuoni. Amekieleza vizuri na tunamshukuru sana.
Naam. Sheikh, katika mawaidha yako nimesikia umegusia engo ya uchumi kwa Waislamu. Kipi kinachokushawishi zaidi kuzungumzia katika topiki hiyo?
Ni kwa sababu bila ya uchumi, unajua kuna vitu vinabebana.
Naam. Naam.
Kwanza ni amani. Ikiwepo amani, jambo lolote linaweza likafanyika. Sasa ukiwepo uchumi, hata huu msikiti umesimama kwa kutegemea uchumi.
Naam.
Ndio unaona kuna panga boita nini, umetiwa vigai na kila sehemu, kila kuta, ni kwa sababu uchumi.
Naam.
Kwa sababu tusipoimarisha uchumi tutaendelea kuwa chini. Na Mtume swalla salam amesema akimsifia Muislamu mwenye nguvu ni bora kuliko Muislamu goigoi.
Naam. Naam.
Unadhani nguvu hapa ni kitu gani?
Pesa.
Na akasema yadul ulya, mkono wa juu unaotoa, khairun wa ahabbu, unapendwa kuliko mkono unaopokea.
Naam.
Yote haya yanasimamia uchumi.
Naam.
Kwa hiyo tusipokuwa na uchumi hatuwezi tukafanya mambo. Nimezungumzia habari ya vitega uchumi, maduka na nini na usafirishaji ile, lakini afya, kwa vituo vya afya, mahospitali nini, tunaweza, maduka ya madawa tunaweza.
Naam. Naam. Naam.
Sio kwamba sisi maduka yetu ya madawa ni madawa ya kisuni tu, hapana, lazima twende na nchi inavyo.
Amina.
Wala tansa nasibaka mina dunia, lazima tuangalie vitu kama hivi.
Naam.
Na bila kuwepo uchumi, mimi nakwambia hakuna kitu kinachostawi bila kupatikana uchumi.
Naam. Naam. Shekhe, vile vile kuna engo ya uchumi, kuna vijana hawa wanapopambana leo ni tofauti na nyinyi kipindi bado mko vijana. Cha kuwa nasi hiya vijana wetu wa leo hususan hawa wa Kiislamu na wale ambao sio wa Kiislamu, ushauri wako ni upi?
Ni kupambana, kutumia fursa zilizopo.
Naam.
Kwanza wao wanahitaji wana nafasi ya kusoma, wasome, waelewe mambo ya kisayansi, wavue kisayansi.
Naam.
Sasa hivi unaona uvuvi wa vitimba vinaitwa nini?
Naam. Vizimba.
Vizimba.
Naam.
Huu ni havikuwepo wakati wetu.
Havikuwepo.
Sasa sisi tulijua yale ya kusafiri kwa mitumbwi kwenda mbali. Sasa kuna kwenda mbali, samaki ni kwenda pale mnachukua.
Kweli. Unachukua fursa zikawa rahisi.
Na kilimo, madini, kufanya biashara, vitu vyote lazima hivi vitu vyote vyetu Mwenyezi Mungu amevileta hapa kwa ajili yetu.
Au shekhe, huenda hao vijana wasijue nafasi zao katika jamii.
Sasa ni kuwaeleza tu, ndio maana nawaeleza kwamba vijana watumie nafasi hii, ili wakitumia nafasi hizo katika uchumi wataleta sadaka zao katika msikiti, watatoa zaka.
Naam. Naam.
Sasa Uislamu utakwenda bila kuwepo zaka, bila kuwepo sadaka, tutakaa na maneno tu.
Naam. Kweli.
Tutakaa na maneno, sijui wewe Kiarabu hii nini haikuileta hivi, wewe Kisra sijui haikuja hivi vitu ni vya kimadarasa, ni vya uchumi.
Naam. Mpaka una uchumi.
Ukiona uchumi kwa hivi vitu havina maana.
Havina maana kama una uchumi. Shekhe, umezungumzia ishu ya kesho kuja bosi wenu na shekhe wetu sisi Shekhe Mufti Abubakar bin Zubeir na leo umejiandaje shekhe katika mapokezi?
Mufti. Sisi mapokezi yanaandaliwa na ofisi ya Shekhe Wetu wa mkoa wa Mwanza ambaye ndio ofisi ya kanda ya Ziwa, nadhani wameandaa vizuri. Sisi tutashiriki namna watakavyotuelekeza.
Sheikh, utakuwa katika wazungumzaji?
Nitakuwa katika wazungumzaji, hata kama ikishindikana nitakuwa katika wakukaribisha wageni.
Naam. Basi Allah kuhifadhi Sheikh.
Inshallah, na hilo pia vijana wetu kwa vyombo vyenu.
Sisi ni Alburhan Online TV.
Inshallah, Burhan Online TV tunaiombea.
Naam.
Tunataka vitu muwe na hivi.
Naam.
Na hivi uwezo ukawa na hivi vinaendeshwa kiuchumi.
Kweli.
Bila fedha utarekodi kwa kamera Ya
Hamna. simu. Haitakuwa nzuri. Basi shukrani sana.
Kama hiki. Asante
Shukrani sana. Allah tuhifadhi. Sawa.